Je, umesumbuka watafuta tumaini? Moyo umekimya kwa sababu ya dhiki. Huzuni imetawala, watafuta tabibu, tabibu wa kweli Yesu maishani mwako. Je, umesumbuka watafuta tumaini? Moyo umekimya kwa sababu ya dhiki. Huzuni imetawala, watafuta tabibu, tabibu wa kweli Yesu maishani mwako.
Wito wenye baraka ni Yesu, yeye akuitaye ni Yesu.
Njoo kwake Bwana Yesu upate pumziko, tumaini kwa maisha yako.
Wito wenye baraka ni Yesu, yeye akuitaye ni Yesu.
Njoo kwake Bwana Yesu upate pumziko, tumaini kwa maisha yako.
Habari njema ifike maishani mwako, huzuni toweke na furaha itawale.
Kwa kumpokea Yesu ndani ya moyo wako, funuo wa Yesu Kristo ni kwa watu wote.
Habari njema ifike maishani mwako, huzuni toweke na furaha itawale.
Kwa kumpokea Yesu ndani ya moyo wako, funuo wa Yesu Kristo ni kwa watu wote.
Wito wenye baraka ni Yesu, yeye akuitaye ni Yesu.
Njoo kwake Bwana Yesu upate pumziko, tumaini kwa maisha yako.
Wito wenye baraka ni Yesu, yeye akuitaye ni Yesu.
Njoo kwake Bwana Yesu upate pumziko, tumaini kwa maisha yako.
Wito wenye baraka,
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Wito wenye baraka.
Ikiwa ni siku nyingine tena, leo tunakutana kupitia runinga yako sasa hivi na tuko pamoja na wewe mpaka pale itakapotimia saa 2 kamili za usiku. Karibu sana popote pale ulipo ukiendelea kufuatilia matangazo haya na kukumbusha tu kwamba haya ni matangazo ya mkutano wa Injili ambayo yanakufikia hapo ulipo yakitokea hapa mkoani Njombe. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Karibu sana Makrina.
Asante.
Kabla tujaendelea, ningependa kuuliza kitu kimoja. Mara ya mwisho lini umewahi kusoma kitabu cha ajabu?
Kwa kweli mimi naogopa sana vitu vinavyotisha. Kwa hiyo kwa masuala ya vitabu vya ajabu sijawahi kusoma.
Ala. Basi jiandae kuogopa leo, japo huenda isikuogopeshe ikakufunza.
Amina.
Karibu sana. Somo la leo itakuwa ni kitabu cha ajabu. Kuna nini cha ajabu? Basi kaa tayari sasa hivi kwenye runinga yako, usitoke mpaka pale tutakapohitimisha matangazo. Nikukumbushe tu kwamba una nafasi ya kushiriki na sisi kuanzia sasa hivi kupitia nambari ya simu ambayo inapita chini ya runinga yako hapo. Unaweza ukashiriki na sisi kwa kuweka ujumbe wako kule kwenye YouTube channel ya Gilgal Mission TV. Unaweza ukapita hapo wakati unaendelea kushuhudia mahubiri haya ukaacha ujumbe wako hapo na sisi tutausoma hapa mbele yako. Karibu sana mtazamaji kuanzia sasa hivi. Naam, tupe utaratibu wa siku ya leo.
Kwa siku ya leo atakaye kutubariki kwa ombi la ufunguzi ni Pastor Daudi Sahani, na baada ya hapo kwaya ya Gilgal Sekondari itapanda jukwaani kwa ajili ya kumkaribisha mwinjilisti Andrew Chikwanda kwa ajili ya somo la leo ambalo linasema kitabu cha Ajabu.
Naam. Basi wakati huu Pastor Daudi akijiandaa kusogea hapa, nikukumbushe nyuma ya kamera yupo Charles pamoja na Alistide na mchanganya picha anaitwa Yohane Benjamin. Karibu ushiriki na sisi kuanzia sasa hivi mpaka pale tutakapofikia tamati ya matangazo. So, Mwalimu Daudi, karibu sana.
Basi tusimame kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Baba Mtakatifu katika juu mbinguni. Tazama umetupa uhai huu. Sisi si wema sana kuliko watu wengine. Baba, kwa jambo hili tunasema asante. Asante kwa uhai, asante kwa afya hii. Baba, masaa haya tuko hapa mahali hapa kwa ajili ya kusikiliza neno takatifu. Baba, tunaomba Roho Mtakatifu akakae nasi, akatufungue mioyo yetu, akili zetu, tukaelewe mapenzi yatokayo kwako. Tunaomba mkononi mwako mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Andrew Chikwanda anaposimama, mpalie kaa la moto akanene maneno yatokayo juu. Baba, hata wasikilizaji popote pale walipo katika pembe kuu nne za dunia, kawape Roho Mtakatifu akawafunue mioyo yao, wakaelewe masomo haya, wakajifunze ili wawe watu wema machoni pako. Tunaomba haya na kushukuru Yesu, amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Mbarikiwe, mbarikiwe sana. Karibu tena kwenye mkutano wetu huu ambao tunaendelea kujifunza neno la Mungu kupitia kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa na somo zuri lililopita linahusu ibada mbinguni. Tuliona jinsi gani viumbe walioko mbinguni wale makerubi pamoja na wale wazee 24 jinsi gani wanavyompa Mungu sifa na heshima kwa sababu yeye ndiye anastahili. Na kwa nini wanampa Mungu sifa hizo? Na kwa nini wanampa Mungu utukufu wa namna hiyo? Ni kwa sababu Mungu wetu wa pekee sana kwanza ndiye aliyetuumba. Lakini pili, Mungu anatupenda, anapenda viumbe vyake vyote. Tatu, huyu Mungu kwa wema wake alitukomboa. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu, leo tuna somo linahusu kitabu cha ajabu. Kitabu cha ajabu. Naomba wote tuseme kitabu cha ajabu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni ufananishe nini upendo wa Mungu? Ni ufananishe na kitu gani? Ni ulinganishe na nini upendo wa Mungu? Hebu niseme kisa hiki cha pekee sana. Mzazi mmoja aliyekuwa jirani yetu alimsomesha mtoto wake vizuri sana. Alijinyima, akahakikisha kwamba mtoto yule anasoma kufikia viwango vinavyotakiwa. Baba aliuza mali zake nyingi sana kuhakikisha mtoto anasoma. Na bahati nzuri mtoto alikuwa vizuri kichwani. Akasoma, akaenda mpaka vyuo vikuu. Na kati ya watu kipindi hicho kati ya watu wachache ambao serikali iliwadhamini kwenda Ujerumani kwa ajili ya kusomea udaktari wa mifupa, yeye alikuwa mmojawapo. Kijana yule alimaliza vizuri sana shahada yake ya udaktari, na baadaye alichukua shahada nyingine akawa daktari bingwa katika nyanja ya mifupa, katika eneo la mifupa. Kwa kweli mzazi alifurahi alipoona mtoto wake amesoma na amekuwa bingwa katika udaktari wa mifupa. Wapendwa watazamaji wangu, kisa hiki ambacho kinashuhudiwa baadaye, wakati amepewa ajira, bahati mbaya sana akapata ajali. Akapata ajali. Ajali ile ilimsababisha kuvunjika miguu na pia hata mgongo, pingili za mgongo zikawa zimecheza vibaya sana. Na ajali hiyo ilimfanya kwamba apelekwe katika chumba mahututi. Habari zilipomfikia mzazi, kwanza alihuzunika, mtoto wake amepata ajali. Unajua, pamoja na mambo yote, mtu anayeguswa, hakuna mwingine anayeguswa na maisha ya mtu ni mzazi wako kwanza. Mzazi wako, kwa sababu anajua jinsi alivyokulea na kukutunza, anajua. Vijana, wazazi tuwaheshimu sana. Haleluya! Wazazi tuwaheshimu sana. Kumbuka ulipokuwa mtoto mdogo unajikojolea, unajisaidia, mzazi ndiye aliyehusika kuhakikisha unakuwa safi. Sasa mzazi yule Alipopata habari akasafiri safari kwenda mji mkuu wa Dar es Salaam kule, kwenda kumwangalia kijana wake. Kweli akakuta yuko katika chumba cha mahututi na akaona jinsi ilivyo. Basi baada ya kuonekana kwamba ugonjwa wake, ajali yake ni mbaya, waweze kumpeleka haraka sana katika mahali ambapo wanaweza kumsaidia. Lakini katika ushauri wa madaktari wakasema madaktari bingwa wanaoshughulikia miili na mifupa ya watu ni Ujerumani. Sasa mzazi afanye sehemu yake, achangie gharama ili tuweze kumwokoa. Wapendwa watazamaji, serikali na yenyewe ikachangia, mzazi akachangia. Mzazi akaangalia kwamba anatakiwa atoe angalau kiwango cha chini, si chini ya milioni 3. Mzazi akasema potelea mbali, nitauza mashamba yangu, nitauza msitu wangu, nitauza nyumba yangu, nitauza vitu nilivyo navyo vyote ambavyo naona vitanifikisha nipate hizo milioni 3. Kweli mzazi yule akahakikisha nauza hata kwa bei ya hasara, na akaweza kufanikiwa kupata hela zile na kuzikabidhi, na kijana akapelekwa Ujerumani ambako kuna hospitali na mabingwa wakamzunguka, kwa sababu walimsafirisha kwa ndege. Wakamzunguka pale wakihakikisha kwamba wale wanaoshughulikia mifupa madaktari wanaoshughulikia mifupa wakahakikisha wanafanya kazi yao, wanaoshughulikia mishipa wanafanya shughuli zao, wanaoshughulikia pingili za mgongo wanafanya shughuli zao. Baada ya muda kijana akalikava. Kijana akarudi katika hali ile ile, mifupa ile ikarudi iliyovunjika ikarudi vile vile. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Nataka wazo langu kubwa, ona mzazi anavyoshughulika kwa ajili ya mtoto wake. Ona jinsi gani alivyouza mali zake, alivyouza mashamba yake kwa ajili ya mtoto wake. Kwa nini? Unaweza kujiuliza, kwa nini mzazi ahangaike amsomeshe muda wote, alafu pia anakuja mtoto amepata ajali, lakini anatafuta kila njia aweze kumsaidia yule mtoto? Ni kwa sababu ya upendo. Haleluya! Ni kwa sababu ya upendo. Ni kwa sababu mzazi ameona jinsi gani alivyowekeza kwa mtoto, ni jinsi gani ambavyo huyu mtoto ni wa thamani kwake. Bwana asifiwe sana. Tuna somo la pekee linahusu kitabu cha ajabu. Kitabu cha ajabu. Wangapi wanasema kitabu cha ajabu wanakifahamu? Hakuna hata mtu anayeweza kukifahamu kitabu hicho cha ajabu. Wote tuseme kitabu cha ajabu. Wapendwa watazamaji wangu, tuko katika kitabu cha Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ya 5. Ukisoma habari zake pale utaona jambo la pekee sana. Lakini nataka nikwambie, hii ni siri kubwa kwa ajili ya wokovu wako na wangu. Mungu anashughulika sana na mwanadamu isivyo kawaida. Isivyo kawaida. Mwanadamu alipoanguka katika dhambi, alipokula lile tunda, alipoasi sheria ya Mungu, alipovunja sheria ya Mungu, hukumu yake ilikuwa ni kifo, kupotea milele kabisa, asiwepo. Asiwepo. Hiyo ndio ilikuwa hasara kubwa ambayo tungeipata sisi wanadamu. Futilia mbali, asiwepo kabisa, kwa sababu amevunja sheria ya Mungu. Ukila tunda hili hakika utakufa. U mavumbi wewe, mavumbini utarudi. Maana yake hakuna maisha tena hapo. Sasa upendo wa Mungu ulimsukuma yeye mwenyewe kwamba niende kumwokoa mwanadamu aliyeanguka katika dhambi. Sasa haya ndio unayaona katika kitabu cha Ufunuo 5 mstari wa kwanza hadi wa 14.
Kwa sababu ni somo nyeti, nitawapitisha haraka haraka katika kusoma, na wewe mwenyewe fungua Biblia yako. Hebu angalia, kwa sababu haya ndiyo maisha yetu. Tumwelewe Mungu wetu na upendo wake wa ajabu. Katika kitabu cha Ufunuo 5 mstari wa kwanza hadi 14 anasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba. Kile kitabu kimetiwa muhuri saba, kimewekewa muhuri saba. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu, kwa sababu lile lilikuwa ni swali. Malaika anauliza, ni nani anaweza kukifungua kitabu hiki? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama, wala kukitazama. Nami nikalia sana. Yohana anasema hivyo, nikalia sana kwa sababu alifunuliwa Yohana. Kwa nini watu wote hawa wameshindwa kukifungua kitabu hiki? Na kwa nini watu wote hawa wameshindwa hata kukiangalia kitabu hiki? Anasema akalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmoja wapo wa wale wazee akaniambia, usilie, usilie. Tazama, Simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda. Haleluya, haleluya! Yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama. Mwana-kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Angalia jambo la ajabu sana. Huyu mwana-kondoo ana pembe saba, alafu pia ana roho saba ambazo zimetumwa katika ulimwengu mzima. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Na hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele ya mwana-kondoo. Haleluya! Wakaanguka mbele ya mwana-kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme watawala na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote ya kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu, heshima na utukufu na baraka. Na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi, ya juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, nalivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana-kondoo hata milele na milele.
Na wale wenye uhai wanne wakasema amina. Na wale wazee wakaanguka wakasujudu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yohana aliona kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma na kutiwa muhuri saba. Malaika aliuliza, nani atakayeweza kukifungua kitabu hiki? Hapakuonekana mtu yoyote mbinguni wala duniani wala katika nchi atakayeweza kukifungua kile kitabu, atakayeweza kukifungua kile kitabu wala kukiona. Hapakuwa awaye yote aliyeweza kukifungua kile kitabu. Kwa nini? Wapendwa watazamaji wangu, nataka niwaambie kwamba baada ya mwanadamu kuanguka katika dhambi, mbinguni huu mpango unaozungumzwa, yani Mungu anayeona yote, Mungu anayeona yote aliona filamu yote, aliona mambo yote. Mwanadamu anapoanguka katika dhambi na hukumu yake ya kifo, Mungu aliona. Sasa jinsi gani aweze kumwokoa mwanadamu? Kwa sababu Mungu alitambua huyu binadamu amedanganywa kwa hila za Ibilisi Shetani. Amedanganywa. Hilo ndio Mungu alilitambua. Sasa kwa sababu Mungu wetu ni wa haki na aligundua kwamba mwanadamu huyu si makusudi bali alidanganywa, nifanye nini kuweza kumwokoa? Lakini maneno yangu niliyotamka, hakika utakufa. Hakika utakufa. Sasa nitayarudishaje kwamba sasa basi binadamu wewe kwa sababu ulidanganywa na huyu shetani na nimeona hivyo basi utaendelea kuishi. Ingeonekana Mungu ana statement au ana sentensi za uongo tata. Mungu akaruhusu kifo kwa mwanadamu kitokee kwa sababu ya matokeo ya dhambi. Sasa Mungu anaitisha malaika. Unajua, kabla ya mwanadamu kuanguka katika dhambi, Mungu alikuwa ameruhusu malaika watakatifu waweze kwenda kumshauri Adam na Eva katika bustani ya Eden. Na walikuwa wakipanda na kushuka kwenda kumweleza Adam. Kumbuka, wanamwambia kumbuka sheria ya Mungu inavyosema kwamba usile tunda hili, basi hakikisha kwamba unatii hiyo sheria, yale maagizo ambayo Mungu anakupatia hakikisha unayatii. Kwa sababu waliona malaika wale walijua muasi yuko kule mbinguni anahangaika sasa. Walijua atakwenda katika nchi. Lakini kawaida Mungu wetu hataki kulazimisha akili ya mtu. Ndio maana hakutaka kumlazimisha sana Adamu, wala hakujitokeza pale shetani anakuja kumdanganya. Ilikuwa ni uamuzi wa Adam na Eva waamue wenyewe katika akili zao, kama kudanganywa wadanganywe. Hilo Mungu aliliacha wazi, lakini alijua matokeo, mwanadamu huyu ataanguka kwa hila za shetani, kwa sababu Biblia inasema kwamba shetani alikuwa mwelevu katika bustani. Mwelevu maana yake ni mjanja, ana akili zaidi ya yule binadamu. Mungu alitambua hilo. Sasa wapendwa watazamaji wangu, mwanadamu akaanguka katika dhambi, na Mungu anatafuta njia ya kumwokoa mwanadamu. Malaika waliitwa kule mbinguni wote, viumbe vyote viliitwa mbinguni. Nani atakaye kwenda kumwokoa mwanadamu? Haikuonekana mtu awaye yote ambaye ataweza kwenda kumwokoa huyu mwanadamu aliyeanguka katika dhambi. Malaika waliwaza tu kusema, kwa sababu huyu ameasi sheria ya Mungu, ameasi maagizo ya Mungu, afutiliwe mbali, asiwepo tena. Mungu aumbe mwanadamu mwingine, kiumbe kingine chenye uwezo na akili timamu, sio mwanadamu. Lakini nataka niwaambie wema wa Mungu sasa hapo, upendo wa Mungu sasa hapo. Alipouliza swali kwamba nani atakaye kwenda kumwokoa mwanadamu, hakuna mbinguni wala duniani aliyenyosha kidole chake. Ndio maana Biblia inasema Kitabu kilikuwa kwenye mkono wa kuume wa Mungu, na malaika anasema, nani atakayefungua kitabu hiki? Kitabu kile kilijaa siri za Mungu mwenyewe. Kilijaa siri za Mungu mwenyewe. Haiwezekani malaika kujua siri hizo. Haiwezekani kiumbe mwingine awaye yote kujua siri zilizomo katika kitabu kile kilichoandikwa ndani na nyuma juu ya wokovu wa mwanadamu. Ndani yake katika kitabu hiko mipango yote ya kumwokoa mwanadamu iliandikwa humo. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Habari zote, njia zote za kumwokoa mwanadamu ziliandikwa humo. Nataka nikwambie, hata habari yako wewe mwanadamu unaishi leo, habari zako zote zilikuwa zimeingizwa katika kitabu hicho ambacho viumbe mbinguni walishindwa kukifungua. Sasa ndio anatokea mwana kondoo. Anatokea mwana kondoo ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya! Haleluya! Anatokea mwana kondoo aliyeonekana kama amechinjwa. Maana yake inaelezea habari ya kifo chake. Unajua, nataka nikwambie, kitabu hicho kilielezea habari za maisha ya Yesu atakapozaliwa, atakapoishi, atakapohubiri Injili, hata kifo chake, kufufuka kwake, kupaa kwake mbinguni, habari za Injili ya milele kuhubiriwa toka kwa mitume na kuendea ulimwengu mzima. Habari zote ziliandikwa katika kitabu kile, na maisha ya mwanadamu awaye yote, maadamu anaishi katika dunia hii, habari zake zote ziliandikwa katika kitabu kile. Bwana asifiwe sana. Sasa haya yote yalikuwa yamewekwa kama siri ndani ya kitabu cha Mungu mwenyewe na kikakabidhiwa kwa Yesu Kristo, ili kupitia Yesu Kristo wanadamu wapate kuokolewa. Na ndio maana nasema kwamba kupitia Yesu Kristo wanadamu wataokolewa na kupata uzima wa milele. Watakuwa watawala, watamiliki juu ya nchi. Kwa sababu, wapendwa watazamaji wangu, nataka niwaambie kwamba hii dunia itapita na mambo yake yatapita. Yesu atakuja kuifanya nchi mpya na wale waliokombolewa wataishi ndani yake. Huu ndio mpango wa Mungu ambao ulikuwa umefungwa katika kitabu kile, na ndio maana tunaita kitabu cha ajabu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa nini kitabu cha ajabu? Ni kwa sababu hakuna awaye yote angeliweza kukifungua isipokuwa Yesu Kristo mwenyewe, mwana kondoo aliyechinjwa kwa ajili ya wokovu wetu. Dunia hii iliuza uzaliwa wake wa kwanza. Unajua wapendwa watazamaji wangu, niwaambie katika kitabu cha Rumi 3 pale mstari wa 23 hadi 25 anasema hivi. Warumi 3 mstari wa 23 hadi 25 anasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio katika Yesu Kristo, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho. Yesu ndiye kipatanisho chetu. Yesu ndiye kipatanisho chetu. Hakuna mwingine. Yeye ndiye njia yetu. Yeye ndiye uzima wetu. Tukimwamini yeye, ndugu zangu wapendwa, tutaokolewa. Tusipomwamini Yesu, maana yake ni kwamba tutabeba mafurushi ya dhambi sisi wenyewe, na tutakwenda jehanamu na mafurushi yetu ya dhambi, na tutaungua milele, tutapotea. Lakini yale mafurushi ya dhambi ambayo sisi wabaya, sisi waovu tutayapeleka kwa Yesu. Nataka nikwambie sasa, Yesu anakuwa mpatanishi wako kwa Mungu. Anachukua ile dhambi zako, anabeba maovu yako, anabeba mabaya yako. Wapendwa watazamaji wangu, ona upendo wa Mungu jinsi ulivyo mkubwa sana. Na ndiyo maana hebu nikwambie, kutokana na hili Hakuna mwingine angelikuja kumwokoa mwanadamu isipokuwa ni Yesu peke yake, isipokuwa ni Yesu ambaye ni Mungu aliyefanyika mwanadamu. Ni Mungu aliyefanyika mwanadamu. Ndio maana neno lake, Injili hii ina uwezo wa Roho Mtakatifu kuwafikia wanadamu wa kila aina, kwa sababu ni Injili inayookoa. Haijalishi wewe ni mwanadamu, uko katika dini gani, uko katika dhehebu gani, Injili ya Yesu, Injili ya wokovu inawafikia watu wote, watu wote. Sasa ni juu yako wewe. Roho wa Mungu anapoingia ndani ya maisha yako, anakushawishi. Sasa ni juu yako kuamua. Sasa wapendwa watazamaji wangu, angalia tena katika kitabu cha Isaya 63 pale mstari wa kwanza hadi wa tatu na wa tano. Anasema naomba niwapitishe kwa haraka mahali hapo, yaani uone mpango wa wokovu wa mwanadamu. Angalia mambo haya. Ni nani huyu atokaye Edom? Ni nani huyu atokaye Edom? Edom maana yake ni jina lingine la Esau. Ni jina lingine la Esau. Ukisikia Edom maana yake ni Esau. Esau aliuza uzaliwa wake wa kwanza kwa Yakobo. Aliuza uzaliwa wake wa kwanza kwa Yakobo. Na kwa sababu aliuza uzaliwa wake wa kwanza, hakustahili kupata tena baraka zozote. Hakustahili kupata baraka zozote. Kwa maneno mengine, dunia hii inafananishwa kama Edom kwa sababu iliuza baraka zake kwa shetani. Iliuza uzaliwa wake, haki yake ya kutawala kwa shetani. Shetani ndiyo akawa mtawala wa dunia hii badala ya mwanadamu, kwa sababu Mungu alisema tumuumbe mtu kwa mfano wetu atakayetawala dunia hii, atakayetawala dunia. Sasa bahati mbaya sisi wanadamu tukauza uzaliwa wake wa kwanza. Sasa dunia mbinguni wanapoiangalia dunia hii, wanaiangalia kama ni dunia ambayo imeuza haki yake, imeuza baraka zake, imeuza uzaliwa wake wa kwanza wa kutawala dunia kwa shetani. Sasa ndio maana anasema ni nani huyu atokaye Edom, mwenye mavazi ya kutiwa damu kutoka Bosra. Bosra ni mmoja wa mji ulioko huko Mashariki ya Kati. Na huyu aliye na nguo, malaika wanauliza, ni nani huyu atokaye Edom, mwenye mavazi ya kutiwa damu kutoka Bosra? Mavazi yake yametiwa damu, atokaye Bosra. Huyu aliye na nguo za fahari, lakini wanapomwangalia ana nguo za fahari, ana nguo za heshima, ana nguo za heshima za fahari, anayekwenda katika ukuu wa uweza wake. Lakini anapotembea, anatembea mwenye kujiamini, anatembea kwa ujasiri, anatembea kwa uwezo mkuu, anayekwenda katika ukuu wa uweza wake. Mstari wa tuendelee. Anasema, kwa nini mavazi yako kuwa mekundu? Wanauliza malaika, kwa nini mavazi yako kuwa mekundu na nguo zako kama za mtu akanyagae zabibu? Anajibu huyu mtu anayetoka Edom, anayetoka dunia iliyoanguka katika dhambi, iliyouza uzaliwa wake wa kwanza. Nalikanyaga shinikizo peke yangu, wala katika watu hakuwapo mtu pamoja nami. Mimi mwenyewe niliamua kwenda kuiokoa dunia, hakukuwepo na mtu mwingine ambaye angeliweza kuiokoa dunia. Wala katika watu hakuwapo mtu pamoja nami. Naam, naliwakanyaga kwa hasira yangu, naliwaponda kwa ghadhabu yangu, na mavazi yangu yametiwa madoa kwa damu yao, nami nimezichafua nguo zangu zote kwa sababu ya dhambi zao. Nikatazama, wala hakuna wa kunisaidia. Nikashangaa kwa kuwa hakuna mwenye kutegemeza. Basi mkono wangu mwenyewe uliniletea wokovu, ghadhabu yangu ndiyo iliyonitegemeza. Bwana asifiwe sana. Yesu, ndugu zangu, ndiye aliyekuja kuiokoa dunia hii kwa sababu ya msukumo wa upendo kwa viumbe wake. Anajua thamani yako jinsi ilivyo kubwa. Kitabu hicho kilikuwa kinabeba siri ya ukombozi, siri zote za ukombozi, mpango wa kumwokoa mwanadamu kupitia Yesu Kristo. Yesu Kristo mwenyewe ndiye anayekwenda kutekeleza mpango ulioandikwa na Mungu katika kitabu kile ambacho hakuna mtu aliyeweza kukifungua. Kile kitabu ambacho kimeshehena zote siri za Mungu za kumwokoa mwanadamu. Wapendwa watazamaji wangu, ningeliweza kusema nini? Kitabu kile ndicho kinachoelezea kuzaliwa hata kwa Yesu Kristo, kazi yake, kifo chake, kufufuka kwake, injili ulimwenguni, kuja kwake mara ya pili, habari zote mpaka nchi mpya itakavyokuwa. Na kwa sababu hiyo tunaona wema wa Mungu. Kwa nini Yohana alilia? Kwa nini Yohana alilia? Ni kwa sababu aliona uchungu. Nani atakayeweza kutuokoa sisi wanadamu? Nani atakayetuokoa sisi wanadamu? Lakini yule mzee akasema kule mbinguni, akasema hapana, ni simba wa Yuda, simba wa Yuda. Sasa pale alipoonekana mwana kondoo. Kwa nini sasa sio simba tena, ni mwana kondoo? Yesu alikuja hapa duniani kama mshindi, hiyo ndio uelewe. Alikuja kama mshindi, lakini ushindi huu aliupata kwa unyenyekevu. Aliupata kwa unyenyekevu wa ajabu kama mwana kondoo. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 53 pale utapata picha tena inayoeleza juu ya Yesu Kristo kama mwana kondoo. Alikuja kwa unyenyekevu. Unajua, wakati mwingine unapotaka kumshinda adui yako, unapoona anakwenda kwa silaha kali na uwezo mkubwa, ebu shuka, tafuta njia iliyo nyepesi ya kuweza kumshinda. Shetani alipokuwa ametawala dunia hii kwa hila na ujanja na maguvu, Yesu alishuka akawa kama mwana kondoo. Kumbe kujifanya mwana kondoo ndiyo ushindi wa ulimwengu wote. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Isaya 53 mstari wa 4 hadi 12 anasema hivi: hakika huyu Yesu hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amana yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana asifiwe sana. Kifo cha Yesu kimewaokoa wanadamu wote. Ndio maana tunakwenda kwa Yesu na dhambi na makosa. Yeye ndiye anayepokea madhambi yetu na makosa yetu. Wewe baba, wewe mama, wewe mzee, nenda kwa Yesu kwa sababu yeye ndiye anayebeba makosa yako na dhambi. Ukimkataa Yesu, maana yake utabeba furushi hilo la dhambi wewe mwenyewe mpaka kifo chako na kwenda jehanamu la moto na kupotea huko. Sasa hiyo ni hasara. Kwa nini usimtafute yule ambaye atabeba shida zako, atabeba dhambi zako, atabeba mahangaiko yako? Tena anakuja na kusaidia yale unayoyaona magumu, dhambi ambayo umeshindwa kuiacha. Huyu Yesu ndiye anayekusaidia kuhakikisha kwamba anaondoa hata kiu ya dhambi, anaondoa kile ambacho kimekung'ata kiasi ambacho huwezi kukiondoa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Anasema sisi sote kama kondoo, sisi wanadamu kama kondoo tumepotea. Kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Maovu yote ambayo tunayatenda. Unapokwenda kwa Yesu, Yesu ndiye anayebeba maovu yako. Wewe sasa, Yesu akibeba maovu yako, wewe unaonekana uko safi. Unaonekana safi. Unaonekana safi. Unajua mwisho wa siku yale maovu yako yote uliomtwika Yesu, Yesu sasa yeye mwisho wa siku zile dhambi zote anabeba shetani.
Mafurushi yote ya kila mwanadamu anabeba shetani. Mwisho wa siku anabeba shetani. Ila Yesu anasema njoo mwanangu na dhambi zako, leta furushi lako kwangu. Njoo mwanangu na furushi lako la dhambi, njoo kwangu. Anapokea Yesu, anapokea Yesu, anapokea Yesu. Alafu sasa baadaye anasema aliyesababisha dhambi hii ni nani? Aliyemsababisha huyu mwanadamu atende dhambi ni nani? Ni shetani. Sasa shetani kuja hapa, beba mafurushi yote, nenda jehanamu ukachomwe moto. Bwana asifiwe sana. Sasa wapendwa watazamaji, oneni upendo wa Kristo. Kumbe sisi tunahesabiwa haki bure kwa sababu Yesu anakuwa mpatanishi wetu. Yesu ndiye anasimama badala ya sisi na dhambi zetu. Yesu anatuokoa kwa namna hiyo. Yesu anatuokoa kwa namna hiyo. Na sasa ndugu yangu mpendwa, anasema alionewa, mstari wa 7, alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake kama mwana kondoo. Ndio kile anasema kwamba nani atakayechukua kitabu hiki, atakayekifungua kitabu hiki? Ikaonekana hakuna mtu yeyote mbinguni ila mwana kondoo aliyeonekana kama amechinjwa ndiye akakichukua kile kitabu na kusema kwamba nitakwenda kutekeleza mpango wote wa wokovu kwa ajili ya mwanadamu. Sasa mpendwa mtazamaji, hapa ndipo Isaya anaonyeshwa wazi kwamba alinyenyekea wala kufunua kinywa chake kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa kwake, kwa kuonewa na kuhukumiwa, yani alipohukumiwa aliondolewa na maisha yake. Ni nani atakayesimulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi walio hai. Alipigwa kwa sababu ya makosa yetu, kwa makosa ya watu. Wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya, wale waovu, wale walioteswa pamoja, jambazi huku na jambazi huku, yeye yuko katikati. Anasema wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Lakini Bwana aliridhika kumchubua. Amemhuzunisha. Utakapofanya nafsi yako kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Mapenzi ya Mungu ya kumwokoa sasa mwanadamu yanafanikiwa kwa sababu kupitia Yesu Kristo ulimwengu wote unaokolewa. Kwa kila aaminie anapata uzima wa milele. Na ndio maana hapa anasema ataona mazao ya taabu yake, watu watakaokombolewa maelfu na maelfu, mamilioni na mamilioni, kizazi hadi kizazi, waliokombolewa kwa imani kupitia damu ya Yesu Kristo. Yesu atakapoona wokovu huo mkubwa ataridhika na kufurahi na kushangilia. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanasema hakika kitabu cha ajabu na siri zake zote nimeziona, na sasa Yesu nisaidie kwa sababu ya gharama kubwa kwa ajili ya wokovu wangu. Wangapi wanasema hivyo? Yesu nisaidie. Mungu awabariki. Naomba tusimame tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana Baba kwa upendo wako mkubwa wa kutuokoa sisi wanadamu. Tumeona kitabu hiki cha ajabu ambapo ndani yake kuna siri kubwa ya kumwokoa mwanadamu kwa sababu unampenda. Asante Yesu, tunakushukuru sana katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amina.
Wito wenye baraka,
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Wito wenye baraka.
Unasemaje kwa ajili ya somo la kitabu cha ajabu?
Amina.
Asante sana. Na mtazamaji, wakati huu ambapo tunaelekea kufikia tamati, nirejee kwanza Makrina, umeelewa kuhusu kitabu cha ajabu?
Kwa kweli nimepata kujua kwamba kile kitabu ni kilichobeba siri zote za ukombozi wa mwanadamu.
Na malaika wengi waliogopa kukifunua pia. Hii ni kwa sababu ya uzito wa kile kitabu. Sasa wakati ukiendelea kutafakari hayo, unatakiwa kufahamu pia kwamba ni namna gani ambavyo kitabu kile kilikuwa na thamani kubwa kwa ajili ya uhai wako wewe. Sasa ni muda huu ambao unapaswa pia kutafakari na kuchukua hatua kuhakikisha kwamba unamrejea muumba wako, si ndio?
Amina.
Naam, asante mtazamaji, tunafikia tamati ya matangazo. Asante kwa wewe ambaye umeshiriki na sisi kuanzia mwanzo, na nikukumbushe tu kwamba Makrina wana nafasi ya kutufuatilia pia kupitia YouTube channel, si ndio?
Ndio.
Naam, matangazo yanakwenda lini na lini?
Matangazo haya yanarushwa kuanzia siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku.
Naam. Basi usisahau kumkumbusha ndugu, jamaa, rafiki na hata jirani yako, mwambie kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 1 asogelee runinga yake ili aweze kufaidi kile ambacho kinaletwa hapa na mwinjilisti Andrew Chikwanda. Mimi naitwa Dickson, wewe.
Nami naitwa Makrina Peter.
Basi kwa muda huu kuna lingine?
Abe, hapana.
Hakuna lingine.
Hapana.
Mtazamaji, kwa heri.